Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
اللهم إنا نحمدك ونستعينك ونستهديك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله. نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونهجر ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد. نرجو رحمتك ونخشى عذابك، فقنا عذابك يوم تبعث عبادك. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على نبي هذه الأمة محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. إلهي إلهي لا تعذبني فإني مقر بالذي قد كان مني، وكم من زلة لي في الخطايا وأنت علي ذو فضل ومن، يظن الناس بي خيرا وإني لشر الناس إن لم تعف عني. أيها المسلمون عباد الله، بعدكم حميدي الله عز وجل na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mtume ambaye hakuna la kheri isipokuwa ametufunza akatuhimiza, na hakuna la shari isipokuwa ametuonya akatutahadharisha. Tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halik. Anasema Allah azza wa jalla fi kitabihi alaziz, akitupa wasifu adhimu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatuja kutuma ewe Muhammad, hatuja kupa utume ewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma, uwe ni huruma kwa walimwengu wote. Katika mambo ya pekee aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma dhakara Allahu ta'ala fi hadhihi al-aya, ni hili ambalo amelitaja Allah azza wa jalla katika aya hii. Fakana sallallahu alayhi wa alihi wasallam rahmatan lilalamin insuhum wa jinnuhum. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni rehema, Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa ni huruma kwa walimwengu wote, alikuwa ni huruma kwa wanadamu, alikuwa ni huruma kwa majini, alikuwa ni huruma kwa wanyama, alikuwa ni huruma kwa wadudu, alikuwa ni huruma kwa kiumbe hai na kile kisichokuwa kiumbe hai. Ndio maana anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, kana Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallam rahmatan li jami'i nnas, alikuwa Muhammad alayhi salatu wassalam ni huruma itokayo kwa Allah azza wa jalla inayokwenda kwa watu wote. Faman amana bihi wa saddaqa bihi sa'id, yule ambaye atamwamini na atamsadikisha atapata maisha ya kheri duniani na akhira. Waman lam yu'min bihi salima mimma lahiqa al-umama min al-khasfi wal-gharaq, na yule ambaye hatamwamini bado ataendelea kuwa ni huruma kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani atasalimika kutokana na mabalaa mbalimbali yaliyowasibu waliokuwa kabla yetu, ikiwa ni pamoja na kudidimizwa na kuangamizwa katika maji. Fahuwa sallallahu alayhi wa alihi wasallam rahmatun li jami'i nnas. Kwa maana hii Bwana Mtume Muhammadin alayhi salatu wassalam ametumilizwa ili kuwa ni huruma kwa walimwengu wote. Katika vita vya Uhud, baada ya kutokea yale yaliyotokea, dhahaba baadhi sahaba ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walikwenda baadhi ya masahaba kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia ya Rasulallah, halla da'auta alayhim, ewe Mtume wa Allah, kwa nini usiwaombee mabaya hawa washirikina? Akasema alayhi salatu wassalam, inni lam ub'ath la'anan walakin bu'ithtu rahma, mimi sijatumilizwa na Allah azza wa jalla ili niwe mwingi wa kulaani na kuwatoa watu kwenye huruma za Allah azza wa jalla, wa innama bu'ithtu rahma, lakini mimi nimetumilizwa ili niwe ni huruma kwa waja wa Allah azza wa jalla, niwe ni huruma kwa walimwengu. Ayuha almuslimuna ibadallah, tunaizungumzia huruma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo inaingia kwenye nyanja nyingi, lakini kwa muda huu mchache tuzungumzie kipengele kimoja katika huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na tunazungumzia huruma ili Muislamu aige huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ili pia asiyekuwa Muislamu autambue uhalisia wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni mja ambaye Allah azza wa jalla alimvalisha vazi la tabia njema na maadili mema, na miongoni mwa hayo maadili ni huruma aliyopambwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kuna nyanja nyingi za kuangalia ambazo inadhihiri wazi huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam, lakini pale tutakapoanzia ni rahmatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam bihadhihi al-umma, ni huruma ya ujumla aliyokuwa nayo Mtume alayhi salatu wassalam kwa umma huu, nikikusudia umma wa Kiislamu, nikikusudia Waislamu, kwani hata wasiokuwa Waislamu ni sehemu katika umma wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini tuangazie kwa upande mmoja, maana na huu upande mwingine pia una yake ya kusemwa. Ilikuwaje huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam liman amana bihi wattabi'a, kwa yule ambaye amemwamini na akamfuata. Hakika huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam ni ya kupigiwa mfano katika kuuhurumia umma wake, na inaonekana huruma yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo kadhaa, lakini miongoni mwa hayo kwenye safari yake ya Isra na Mi'raj. Zawadi kubwa aliyozawadiwa na Allah azza wa jalla ni kupewa swala za faradhi ambazo idadi yake zilikuwa ni 50 kwa siku. Mtume alayhi salatu wassalam baada ya kushauriwa na Nabiullahi Musa na kwa huruma aliyokuwa nayo aliyoumbwa nayo na Allah azza wa jalla, akarudi kwa Allah, yasaluhu takhfif, anamuomba wepesi, na wepesi huu unarudi kwa nani? Kwetu sisi. Allah azza wa jalla akaendelea kumpunguzia Mtume alayhi salatu wassalam kutoka swala 50 mpaka zikafika swala 5. Leo tunaswali swala 5 kwa malipo ya swala 50. Ombi hili limekwenda kwa Allah azza wa jalla kupitia huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam juu ya umma wake huu. Lakini kama hili halitoshi, mnakumbuka Mtume alayhi salatu wassalam kwenye kuanza kuswali salatu tarawih, kama anavyosimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha, Mtume aliswali usiku wa kwanza akapata baadhi ya maamuma. Usiku wa pili watu wakapeana taarifa wakaongezeka. Usiku wa tatu wakaongezeka zaidi, ni ndani ya Ramadhani. Usiku wa nne watu wakaja kwa wingi kiasi ya kwamba msikiti ukawa hautoshi. Falam yakhruj an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam min baitihi, Mtume alayhi salatu wasallam hajatoka nyumbani kwake, akabaki nyumbani kwake. Masahaba wamekaa msikitini wanamsubiri mpaka ukaingia muda wa salatul fajr. Ilipoadhiniwa alfajiri akaja akawasalisha masahaba salat alfajr, kisha baada sala khataba fihim qailan, akawahutubia kwa kuwaambia ayuha nnas innahu lam yakhfa alaykum makanukum, enyi watu msidhani kwamba sikujua kuwa mlikuwa hapa usiku, nilikuwa na taarifa, nilikuwa najua.
Walakinni khashitu an tufrada alaykum fatajizu anha, lakini sikutoka nikihofia huenda tukiendelea hivi tunaswali kwa pamoja salatu tarawih, itafika wakati Allah ataifaradhisha alafu nyinyi itawashinda. Hii ni huruma aliyokuwa nayo sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa umma huu ambao yeye katumilizwa kwenye huu umma. Ni katika hadithi ngapi tunamsikia alayhi salatu wasalam anasema, laula an nashuqa ala ummati la fa'altu kadha, laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bikadha, laula an nashuqa ala ummati. Ni hadithi nyingi anasema alayhi salatu wasalam, kama sikuhofia uzito juu ya umma wangu ningeliwaamrisha wafanye hivi. Kama sikuhofia uzito juu ya umma wangu ningewaelekeza wafanye hivi. Kwa kuhofia uzito akaliacha jambo libaki lilivyo. Na hii inaonyesha huruma kubwa aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alitaka mpaka kutufaradhishia kupiga mswaki kila tunapotawadha au kupiga mswaki kila tunapotaka kuswali, lakini akaona hili litatutia kwenye uzito, kupiga mswaki ikabaki ni sunna. Laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli salah, laula an nashuqa ala ummati la amartuhum bisiwaki inda kulli wudu, kama nisingehofia uzito juu ya umma wangu ningeliwaamrisha wapige mswaki kila wanapotawadha, ningeliwaamrisha wapige mswaki kila wanapokwenda kuswali. Lakin tilka rahmatuhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam allati fatarahu Allahu alayha, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalb lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum washawirhum fil amr fa idha azamta fatawakkal ala Allah. Katika sehemu ambazo huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam inabainika, rahmatuhu bidhuafa, alikuwa anawahurumia sana wanyonge, na katika wanyonge ni pamoja na watoto wadogo. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa na huruma na watoto. Anasimulia Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha kwamba kuna msafara fulani ulikuja kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na miongoni mwa waliokuwemo kwenye ule msafara mwana mmoja anaitwa Al-Aqra' ibn Habis. Walipokuja wageni wakafika kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bwana Mtume alikuwa anacheza na kijukuu chake Al-Hasan ibn Ali radhiallahu ta'ala anhuma. Wakamuona Mtume anambusu mjukuu wake, wote wakastaajabu. Wakauliza masahaba wa bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, atuqabiluna subyanakum, hivi hata na nyinyi mnawabusu watoto wenu? Faqalu na'am. Masahaba wakasema ndiyo, mbona kawaida. Ule msafara wakasema inna la naf'alu dhalika, sisi tunao watoto lakini hatuwafanyii hivyo. Akasema Mtume alayhi salatu wasalam, hasa kumwambia kiongozi wao Al-Aqra' ibn Habis, aw amliku dhalika au aw amliku dhalika in kana Allahu naza'a ar-rahma min nufusikum au min sudurikum, hivi kweli mimi nitaweza kuwapa huruma ambayo Allah azza wa jalla kaitoa katika nafsi zenu na nyoyo zenu? Bimaana hata mzazi kumbusu mwanawe ni sehemu katika huruma tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema alayhi salatu wassalam katika hadithi aliyoipokea Anas ibn Malik, anasema inni la aqumu ila salati wa ana uridu an utawwila fiha, mara nyingine naingia katika sala na lengo langu angalau hiyo swala niirefushe ndani ya mipaka ya kisheria. Fa asma'u bukaa as-sabi, lakini ghafla nikiwa ndani ya swala nasikia kilio cha mtoto mdogo. Fa atajawazu fiha karahiyata an ashqa ala ummihi, napunguza urefu wa swala nisije nikamtia tabuni mamie. Mtoto atakuwa analia anaumia, mama yuko ndani ya swala nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam, anataka kumnyonyesha mwanawe lakini hawezi. Huruma hii inamuhusu mama, lakini pia inamuhusu mtoto. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam kwa huruma aliyokuwa nayo kwa watoto, mara nyingine anapunguza urefu wa swala anaposikia kilio cha mtoto ili arudi kwa mama yake akanyonyeshwe. Hakika Mtume alayhi salatu wasalam, pamoja na nafasi kubwa aliyokuwa nayo na heshima kubwa aliyokuwa nayo, Lakini alikuwa na mapenzi makubwa na huruma kubwa kwa watoto. Na mara nyingine watoto anaingia nao mpaka ndani ya sala wa huwa imam. Umama bintu Zainab ni mara kadhaa Mtume alayhi salatu wasalam aniswali naye akiwa amesimama, anambeba juu ya kifua chake, anaendelea na qiraa, akisujudu anamweka chini, sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waruwiya maratan anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam sajada fa atala fi sujudi, na inasimuliwa kuwa siku moja Mtume alayhi salatu wasalam akiwa anawasalisha masahaba alisujudu na sijida ikawa ndefu kidogo. Mmoja katika masahaba baada ya kuona urefu si wa kawaida, farafaa ra'sahu, akainua kichwa chake aone kuna usalama, akamuona mjukuu wa Mtume alayhi salatu wasalam yuko juu ya mgongo wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho wa sala Mtume alayhi salatu wasalam akawaambia masahaba, nimerefusha sijida tofauti na vile mlivyozoea, kwa sababu mjukuu wangu alinifanya kuwa ni kipando chake na mimi sikutaka kumkera. Huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa watoto inaonekana mpaka akiwa ndani ya sala. Lakini miongoni mwa watu dhaifu ambao Mtume alayhi salatu wasalam aliwahurumia na akaielekeza jamii iwahurumie, alkhadam, ni pamoja na wafanyakazi. Abu Dharr radhiallahu ta'ala anhu siku moja aliwahi kufanya jambo lisilopendeza, kumfanyia mtu mmoja, kumwaibisha kwa rangi yake na kwa asili yake. Inaonekana alikuwa mfanyakazi wake au kitu mfano wa hicho. Akapewa maelekezo na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, akamwambia, ikhwanukum khawalukum ja'alahumullahu tahta aydikum, hawa wafanyikazi wenu ni ndugu zenu, Allah amewaweka chini ya mikono yenu na chini ya uangalizi wenu. Faman kana akhuhu tahta yadi, yoyote ambaye nduguye atakuwa chini yake, mfanyakazi wake au mtumishi wake au faman kana akhuhu tahta yadi, yoyote ambaye nduguye atakuwa chini yake, falyut'imhu mimma yat'am walyulbishu mimma yalbas wala yukallifhu min al'amali illa ma yutiq wala yukallifhu min al'amali ma yaghlibuhu fa in kallafahu ma yaghlibuhu falyu'inhu. Ndugu yako anapokuwa mfanyakazi wako, mlishe ulacho, mvishe uvaacho, na wala usimpe kazi ambayo haiwezi, na ukimpa kazi zaidi ya uwezo wake pia mpe msaada. Abu Mas'ud Uqba ibn Amr radiyallahu ta'ala anhu anasema, kuntu adribu ghulaman li, siku moja nilikuwa namuadabisha mfanyakazi wangu, na huyu mfanyakazi alikuwa ni mtumwa kwake. Fasami'tu sautan min khalfi, mara nikasikia sauti kutoka nyuma inaniambia, ya Aba Mas'ud, lallahu aqdaru alayka minka alayhi, ewe Abu Mas'ud, tambua kwamba Allah azza wa jalla ana nguvu juu yako kushinda nguvu zako juu ya mtumwa wako. Anasema faltafattu fa idha huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nilipogeuka nyuma kumbe ilikuwa ni sauti ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa kosa nililolifanya la kumwadhibu huyu mtumwa wangu, nikamwambia Mtume alayhi salatu wassalam, ya Rasulallah, huwa hurrun liwajhi llah, ewe Mtume wa Allah, kuwa shahidi kwa hili nililolifanya, kafara yake huyu mtumwa wangu kuanzia sasa yuko huru kwa ajili ya Allah. Akasema alayhi salatu wassalam, amma law lam taf'al la lafahatka an-nar au lamassatka an-nar, bakhti yako wallahi, kama usingefanya hivyo ungekwenda kuadhibiwa motoni. Maana ya hili ni Mtume alayhi salatu wassalam anatuelekeza kwamba mmoja wenu anapokuwa na mfanyakazi katika hali ya kawaida, mfanyakazi ni mnyonge, hana sauti mbele ya bosi wake, lakini mtetezi wake ni Allah azza wa jalla, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Kwa hiyo mfanyakazi ni mtu ambaye unatakiwa kumhurumia, unatakiwa kumjali katika maslahi yake, usimnyanyase kwa udhaifu alionao, usimuonee kwa unyonge alionao. Lakini ni wangapi katika Waislamu ambao Allah kawapa nafasi wakawatafuta wa kuwafanyia kazi zao na kuwasaidia katika mambo yao, inakuwa ni sababu ya kuwadunisha zaidi, kuwanyongesha zaidi, kuwadhalilisha zaidi. Si ajabu leo mfanyakazi wa ndani kulipwa 20,000. Sijui tunaigawaje gawaje.
Kikubwa utaambia huyu anakula hapa hapa, huyu analala hapa hapa, nguo za sikukuu tunamnunulia, zakatul fitri tunamtolea. Wewe ukifanyiwa haya alafu ukipewa 20,000 utatoboa? Aljawabu la. Tilka idhan qismatun dhiza. Kama ambavyo una mahitajio na huyu pia ana mahitajio, muhurumie. Na haya ndiyo mafundisho na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بوصية الله في الأولين والآخرين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. جعلني الله وإياكم من أهل الجنة. أيها المسلمون عباد الله، hakika tunapoizungumzia huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam, kama aslafna dhikr, tunazungumzia kitu kipana. Yapo ya kuzungumziwa katika huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na wasiokuwa Waislamu. Yapo ya kuzungumziwa katika huruma ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuhusiana na wanyama. Yapo ya kuzungumziwa katika huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam kuhusiana na vitu vingine mbalimbali ambavyo si viumbe hai. Lakini kwa munasaba wa mazungumzo ya leo, tuhitimishe na sehemu moja ambayo inadhihiri huruma ya Mtume alayhi salatu wassalam, rahmatuhu bilmukhtiina almudhnibin. Katika wale ambao Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anawahurumia ni watu walioingia kwenye makosa, waliomkosea Allah azza wa jalla. Alikuwa na huruma nao sana hawa sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tofauti na tulivyo hivi sasa. Ukimuona ndugu yako kateleza, ndio mwanzo wa kumtenga. Ukimuona ndugu yako akakosea, ndio mwanzo wa kumsimanga, kama vile wewe ni msafi uliyesafishwa kwa maji ya barafu. Ile hali kikubwa ni stara ya Allah azza wa jalla. Allah amekustiri. Ndio maana alisema mmoja katika wema waliotangulia, lau kanat lidhunubi raiha lama tajalasna, wallahi lau madhambi ingekuwa na harufu tusingeweza kukaa hapa, ungekuwa msikiti mzima unanuka uvundo, lakini Allah azza wa jalla katustiri. Hivyo inapotokea umemuona ndugu yako ameingia katika madhambi, muhurumie, tafuta njia sahihi ya kumuelekeza na kumrudisha kwa Allah azza wa jalla. Mifano miwili inatosha katika hili kuonyesha huruma ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyokuwa anawahurumia wale wanaokosea. Qissatun ma'rufa. Mfano wa kwanza ni kisa maarufu, wa hiya qissatu dhalika al-arabi alladhi dakhala fi masjid Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam faata nahiyatan min nawahi almasjid yabulu fiha. Bedui mmoja aliingia katika msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, akatafuta kipembe katika vipembe vya msikiti, akawa anajisaidia haja ndogo. Masahaba wako ndani ya msikiti, wakasimama, wanataka kumshughulikia, wanataka kuzuia munkar kwa mkono. Akasema alayhi salatu wassalam, la tuzrimuhu, la taqta'u alayhi baula, mwacheni, mwacheni ajisaidie mpaka amalize, msimkatie haja yake. Masahaba wanashangaa. Baada yule bwana kumaliza haja yake, akaitwa na Mtume, taal, njoo. Unajua kwamba huu ni msikiti na msikitini si mahala pa kuweka uchafu. Hii ni nyumba iliyoasisiwa kwa ajili ya ibada, kumtukuza Allah, kumtaja Allah azza wa jalla. Usirudie tena. Akasema, ya Rasulullah, sirudii tena, lakini kwa huruma uliokuwa nayo na mimi naomba nikuzawadie dua, Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahada. Akasema, ewe Allah, nihurumie mimi na Muhammadi tu, Usimhurumie mwingine yoyote hapa. Hawa walitaka kunikatishia haja yangu pale. Bwana Mtume akamwambia laqad hajjarta wasi'a, kwenye huruma umeifanya ndogo huruma ya Allah ambayo ni pana. Kukojoa msikitini ni dhambi iliyo wazi, kila mmoja wetu anajua, kama ambavyo walikuwa wanajua masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini angalia huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam ilivyodhihiri kwa huyu bwana, amemfikishia akaelewa na akapata ladha ya huruma aliyokuwa nayo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hivi mnahisi alikojoa yule akiwa anajua kwamba haifai kukojoa msikitini? Tunaamini alikuwa hajui. Sasa ndugu yako anapokosea, tunaamini amekosea kwa kutokujua au amekosea kwa kughafilika, mtanabahishe, mrudishe kwa Allah azza wa jalla billati hiya ahsan. Maratan jalasa an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ma'a sahabatihi fadakhala shabun. Siku moja Mtume alayhi salatu wasalam amekaa na masahaba zake, akaingia kijana mmoja barobaro, akamwita Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah. Mtume akamgeukia, masahaba wakamtazama, anataka kusema nini? Akamwambia, ya Rasulullah, idhan li fi zina, ewe Mtume wa Allah, naomba uniruhusu nikazini, nikafanye zinaa. Yani anakuja kuomba ruhusa ya kwenda kufanya zinaa kwa Mtume. Hamna, huyu alitakiwa akatwe vibao na masahaba kabla hajafika kwa Mtume. Lakini angalia huruma ya Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume ni daktari na huyu mgonjwa amekuja. Mtume ni baba na huyu ni mwana amemfuata. Mtume ni mwenye huruma, na hapa ni sehemu ambayo huruma yake inatakiwa ionekane. Hata wewe unaweza ukakutana kitu kama hiki. Angalia jinsi gani ametasarraf Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba wakastaajabu. Bwana Mtume akamwambia, udnu, njoo, sogea, njoo karibu na mimi. Akasogea mpaka akakaa karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bwana Mtume anamtibu mgonjwa, lakini mgonjwa anaanza kuiona huruma ya Rasulullah. Akamwambia, atardahu li ummik, unaridhia hiyo zinaa afanyiwe mama yako? Akasema, hapana, hapana ya Rasulullah. Unaridhia zinaa afanyiwe binti yako? Hapana. Unaridhia zinaa afanyiwe shangazi yako? Hapana. Unaridhia zinaa afanyiwe mama yako mdogo? Hapana. Akamwambia, sasa hao ambao unataka kwenda kuzini nao ni moja kati ya hawa. Kama si mama wa mtu ni binti ya mtu, kama si binti ya mtu ni shangazi wa mtu, kama si shangazi wa mtu ni mamdogo wa mtu. Wa inna nnasa la yardaunahu li ummahatihim, na watu hawaridhii zinaa kwa mama zao, wala li banatihim, watu hawaridhii zinaa kwa mabinti zao, wala li ammatihim, wala hawaridhii zinaa kwa shangazi zao, wala li khalatihim, wala hawaridhii zinaa kwa mama zao wadogo. Yule bwana kweli dawa ikamwingia, akaazimia mbele ya Rasulullah kwamba kuanzia leo sitarudia tena. Kilichousafisha moyo wake ni huruma aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hapa ndio tunaona maana ya maneno ya Allah, fabima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fadhan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik. Kwa huruma ya Allah azza wa jalla umekuwa mwepesi kwao, umekuwa laini kwao, umekuwa mstarabu kwao, umekuwa muungwana kwao. Walau kunta fadhan ghalidha alqalb lamfaddu min hawlik, na wao lau ungelikuwa mgumu msusuavu wa moyo watu wengekukimbia, lakini wema wanakuja kwako, waovu wanakuja kwako ili uongoze. Mwisho Mtume alayhi salatu wassalam akamwombea dua kwa kusema, Allahumma ighfir lahu wa tahhir qalbah wa hassin farjah, ewe Allah, msamehe madhambi yake huyu kijana, ilinde tupu yake, utahirishe moyo wake. Hii ni huruma ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nasi tujipambe na huruma hii aliyokuwa nayo Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Inatosha huruma utakayojipamba nayo kuwa ni sababu ya kuwalingania watu na kuwavuta watu na kuwaelekeza watu katika dini ya Allah azza wa jalla. Tunamwomba Allah biasma'ihi alhusna wa sifatihi alula azijaze nyoyo zetu upendo na huruma. Tunamwomba Allah azza wa jalla Biasmaihi alhusna wa sifatihi alula, atujaze huruma kwa watoto wetu, familia zetu, wazazi wetu, ndugu zetu na wote wanaotuzunguka katika ulimwengu. Ibadallah, Allahu azama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami at-tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ihdina wahdi bina واصلحنا واصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا Muhammadin وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.